DW Habari za Afrika.
Kinshasa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imelaani jaribio la wafungwa kutoroka katika gereza kubwa zaidi nchini humo. Msemaji wa serikali Patrick Muyaya amesema hata hivyo hali katika gereza hilo imeshadhibitiwa na kwamba mamlaka za usalama zipo katika eneo hilo ili kuhakikisha usalama. Awali waziri wa mambo ya ndani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jacquemain Shabani pia bila maelezo ya ziada aliwaambia waandishi wa habari kuwa watu kadhaa wamekufa na wengine wamejeruhiwa kutokana na jaribio hilo la wafungwa kutoroka jela. Kulingana na takwimu rasmi, gereza la Makala lenye uwezo wa kuwahifadhi wafungwa 1500 kwa sasa linawashikilia kati ya watu 14,000 na 15,000. Tripoli. Umoja wa Mataifa umeongoza mazungumzo mjini Tripoli juu ya mzozo wa benki kuu ya nchini Libya ambao unatishia mapato muhimu ya mafuta nchini humo. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa ulikuwa mwenyeji wa mazungumzo hayo kati ya tawala mbili za nchini Libya katika juhudi za kuutatua mgogoro ambao utawala wa upande wa mashariki umesema ni majaribio ya kunyakua udhibiti wa benki kuu na upande wa serikali yenye makao yake mjini Tripoli inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Mvutano huo umekuwa ukiongezeka tangu mapema mwezi Agosti wakati kundi la watu, baadhi yao wakiwa na silaha, walipoizingira benki kuu na kudai kuondolewa kwa gavana Sedik Al-Kabir. Tume maalum ya Umoja wa Mataifa nchini Libya imesema mazungumzo yamekamilika kwa maelewano. Nairobi. Mwanariadha wa nchini Uganda aliyeshiriki michezo ya Olimpiki mjini Paris amelazwa hospitalini nchini Kenya baada ya kudaiwa kushambuliwa vibaya na mpenzi wake. Jeshi la polisi limesema mwanariadha huyo wa mbio ndefu Rebecca Cheptegei alishambuliwa na mpenzi wake Dickson Ndiema Marangach kwa kummwagia mafuta ya petroli na kumchoma moto ambao pia ulimuunguza na yeye mwenyewe. Kulingana na polisi, majirani waliingilia kati na kuwapeleka wapenzi hao katika hospitali ya kaunti ya rufaa ya Kitale na kulazwa kutokana na majeraha ya kuungua. Ripoti za vyombo vya habari nchini Kenya zimeeleza kwamba mwanariadha Cheptegei baadaye alihamishiwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Dickson alifanya shambulizi hilo baada ya kuingia kwenye makazi ya mpenzi wake yaliyoko kwenye kaunti ya Trans Nzoia Jumapili mchana wakati Cheptegei na watoto wake wakiwa kanisani. Msikilizaji, huo ndio mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.